Kaunti ya Marsabit, wakazi wanaohofia kudorora kwa afya na maisha yao wanakabiliwa na uhaba wa maji na chakula. Kulingana nao, mifugo haina malisho ya kutosha, jambo ambalo linawafanya kutaabika mno. Kaunti ya Marsabit imetaka serikali kuu kuingilia kati ili kuongeza rasilimali za kusuluhisha tatizo hili kama vile kuchimba mabwawa mengine ya maji. Gavana wa kaunti hii Ukur Yatani amekubali kutenga fedha za kusaidia mamia ya familia zinazokosa chakula.
Food supply, people are already feeling the pinch. There are even cases where people are seriously malnourished, and there is fear of death of people because of hunger in the next week.
The short rains have not been reliable at all. 75% of the county is dry and arid, and what is 25% or even much less actually is where all the animals and humans are traveling to.
Hali hii imewabidi wafugaji wa maeneo bunge ya Sololo, Moyale na Horr Kaskazini kuhamia katika eneo bunge la Saku linalodhaniwa kuwa afadhali, hatua ambayo wenyeji wanaiona kama tishio kwa usalama.
Quite a number of pastoralists from lowlands have came up, and we felt it is very important to sit down with these communities. They talk, and every community in their own locality, they have the grazing issues, how they normally graze, and for the newcomers, they need to abide by the sherias which are there.
In terms of animal movement, of course, we have to look at how it should not become a source of conflict, because that is one major source of conflict, people moving to where the little available pasture is. So we have to address that.
As we grapple with this, the situation is getting out of hand, and we are declaring state of emergency as far as drought is concerned. And we have gathered here to see how best we can pool resources at the county level from CDF, and also appeal to other partners, including the non-governmental organization, and also make direct appeal to the national government.
Mapema juma hili, waziri wa maji na rasilimali za taifa Judi Wakhungu alisema kuwa kuna mpango wa kuongeza maji katika maeneo kame.
As of today, throughout the country, we have already improved access to 1 million people through this small water projects. And this is boreholes in all counties, water pans, and also small dams.
Wanasubiri hatua ambazo serikali itachukua kuwafaa. Victor Wetende, Citizen Nipashe.